Sasa Mheshimiwa Nyongesa, umbali umetoka imemgharimu Mungu. Na huyu Nyongesa unamuona hapa, mambo haijakuwa rahisi. Wakati Wamunyinyi na Eseli na Wangamati walitaka kuchukua chama wapeleke Bondo kwa Raila Odinga, mimi na viongozi hawa, majority leader, Majimbo na wengine, tulisema haiwezekani kwa sababu Ford Kenya ndio na mwima yetu, na hakuna mtu atafanya mchezo ama mundu keche kapeliti kwa mle mwima yefwe ndivyo valolele tawe. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Nyongesa usema kuna vitu viwili haiwezi fanya. Kwa mfano, huwezi enda kwa mtoni pale name wacha musebele yenywe lupa mulitiko lokana kuno liwela la khubela tawe. Akhubela kweli? Huyo Wamunyinyi, Eseli na Wangamati walipiga litiko kwa Ford Kenya, na Mungu wa Yakobo, Abrahamu na Isaka, siku zao zimefanya nini? Zimekwisha. Jambo la pili, nimeona hapa wamama ni wachache sana wameshuka nywele. Ukiangalia wengine wameshuka na usi, ukiangalia wengine wameweka kaliki, si ni kweli? Nimewauliza hapa mama zangu, shida iko wapi? Wakasema enguji kumutambo kwa Wamunyinyi nende Wangamati. Mara niseme nisiseme? Na hawa mama wameniomba Mheshimiwa Makali kwamba Mheshimiwa Wangamati na Wamunyinyi, wanawake hao wakienda kwa ofisi zao kutafuta pesa ya basari ama pesa za kuinua wakina mama, badala ya kuwasaidia wanaambia wakina mama, inua rinda kwanza ndio tufanye mambo mengine. Sema Riswa, sisi tunataka uongozi ambao inaheshimu bibi za watu, uongozi inaheshimu wasichana wa watu. Na ndio kwa sababu nimeangalia hapa hakuna stima, ni msituni tu kama huko kwetu msituni. Nimeambiwa hamna maji. Na mimi nakumbuka Nyongesa tukiwa naye tukiambia Wamunyinyi, letea watu maji kwa tap, waletee stima. Kumbe Wamunyinyi na Wangamati ni wale watu wanapenda kunyemelea bibi za watu wakienda mtoni saa 9 usiku. Na ndio kwa sababu saa 2 asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8 Wangamati, Wamunyinyi lazima waende wapi? Nyumbani. Luwere kulola Wamunyinyi, luwere, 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 luwere kulola Wamunyinyi, luwere, luwere, Nyasaye kulinde. Niseme nisiseme? Hii miaka 25 ambayo mmepigia Wamunyinyi kura, amewahi kupea vijana wetu na watoto basari ya shule ya upili? Ndio kwa sababu ukienda Ranja, Wamunyinyi ako na eka 100 ya shamba. Ukienda Nangi na huku Nangili, eka 100 ya shamba. Ukienda Bungoma town, amejenga ghorofa kubwa, ameandika Supreme, yaani upeo wa juu wa maisha, pale ambapo hasahau wewe ukipiga simu anasema esene ndi kumsarani ndiye kama matunda enetu akisaidia ngata. Tarehe 9 mwezi wa 8 akiomba kura, wewe mwambie efwe huliasi wale kungangine baba chisimu enetu akisaidia ngata. Wafilisiane tarehe 9 mwezi wa 8 Wangamati must, tarehe 9 mwezi wa 8 Wamunyinyi must. Iko mambo mengine tunatafutana kweli? Kura ya wakina mama. Nyinyi mama mko hapa, kama tuko na kitu tunawapatia kidogo kidogo, si utafanya budget ya omena, ya sabuni, kalamu na hata sabuni ya kuosha mzee, kila kitu anataka, si ni ukweli? Mutakubali kupigia mama wa ploti wa nani kura? Si mnapigia mama wa nyumbani? Mama wa nyumbani ni Catherine Wambilianga. Na mimi ninasema hivi, nilikuwa nimesimama kura ya ubunge kwa sababu Wamunyinyi yake ya siso nilikuwa nimeshika, lakini Papa wa Roma na Lusaka wakasema, wewe Wakoli na Makali muko kama mapacha kwa tumbo ya mama, na lazima at one point in time kuna mmoja atatangulia na mwingine afuate, ama namna gani? Ndio mimi nikasema wacha John Makali atangulie, mimi nitafuata baadaye. Mnakubali tutembee na yeye? Mnakubali tujue Wamunyinyi na Makali? Ndio kwa sababu tumesema mimi nitakuwa nashika hiyo lifunga ya Wamunyinyi, Mimi ndio nashika. Mnanielewa vizuri? Hiyo ni ng'ombe ya Wamunyinyi, nani anashika? Wakoli, si ndio? Na Makali anafanya nini? Arichanga che Bunyoro. Arichanga che Bunyoro. Mtaaraka. Wachia hapo sasa. Sasa mimi sitaki kwenda mambo mengi, lakini kiti ya urais ya William Samoei Ruto, nionyeshe ishara ya William Ruto kama president. Lakini watu wetu, mimi nataka tukubaliane, viti kutoka MCA mpaka kwa senator itakuwa ya Ford Kenya, itakuwa ya Ford Kenya. Kiti ya gavana ni ya Ken Makelo Lusaka. Niseme sababu tumpigie kura. Wewe mama ukibeba mimba, unajuanga huyu mtoto atakuwa tajiri ama maskini? Unajuanga atakuwa mjinga ama mwerevu? Ndio kwa sababu kiburi na fedheha za Wangamati, ati anapea tu watoto wanaenda kwa academy schools pesa ya scholarship, na nyinyi watoto wa Malindi huku anawanyima. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka watoto wote wapewe bursary, wapewe scholarship, na hiyo itawezekana chini ya Ken Makelo Lusaka. Nyasaye alinda Lusaka, Nyasaye alinda Lusaka, Wangamati nalola leta, lola Lusaka wekhale. Vijana tuko hatuko? Tuko. Mimi siasa ya Wamunyinyi, tukimwambia vijana tunataka pesa mfukoni, Wamunyinyi anasema mwili mkononi. Unanisikia vizuri? Mambo ya Wamunyinyi kutuambia mwili mkononi na bangi na chang'aa zimekwisha. Tunataka tulete Makali, tulete Lusaka, tulete Weta, tulete Hustler William Ruto na Mama County ili tuende